Mtazamaji, karibu sana. Kwenye kipindi kilichopita nilikuahidi kwamba nitakuwa tena hapa kuzungumza na Christine Mwanukuzi Kwayu, mwandishi wa kitabu cha My Daily Reflection. Tulizungumza mambo mengi kuhusiana na kile kitabu na nikasema kwa sababu kwenye kuzungumzia hiki kitabu umezungumzia the power of the chapatis, namna gani chapati ama biashara ya chapati ilivyokusaidia kusoma masters. Basi nikasema tutaizungumza kwenye kipindi kinachofuata kwa undani wake, the power of chapati. Karibu sana mtazamaji, leo tuzungumze kuhusiana na the power of the chapati. Niko na Christine Mwanukuzi Kwayu. Christine, habari za leo?
Nzuri, habari ya kwako?
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Za tangu tulipozungumza habari za daily reflection.
Vizuri sana, naendelea vizuri sana.
Okay.
Tumegusa watu,
Sawa sawa. Tumegusa watu kwa namna ya tofauti sana.
tumegusa watu.
Nilihisi tu hii namna ya kujitafakari mwenyewe. Tulizungumza tukasema inaweza kuwa healing, inaweza kuwa uponyaji kwa namna fulani. Mwingine mtu anahitaji kuzungumza mwenyewe
Sana. Na mimi niponya zaidi.
na wewe imekuponya. Sawa. Tulipozungumza kuhusu My Daily Reflection, ndani yake ulidokeza mambo mengi sana ikijumuisha safari yako ya maisha, kazi na mambo kama hayo mpaka ikazaliwa ama kikazaliwa kitabu cha My Daily Reflection.
Ndio.
Sasa kwenye stori yako ulidokeza the power of chapati, na hapo tukasema kwenye kipindi kinachofuata tutazungumza hii the power of chapati kwa undani wake, na dokezo lako lilikuwa ni kwamba the power of chapati ilikuwa ni moja kati ya article ambayo iko ndani ya kitabu kinaitwa You Matter.
Wewe ni wa muhimu.
Tukasema sasa kipindi kijacho tutayazungumza hayo kwa undani zaidi. Tueleze kwanza mazingira ya You Matter, kwa maana ya wewe ni wa muhimu. Kipindi kilichopita kufanya tafakari binafsi, huku unamwandikia mtu unamwambia kwamba wewe ni wa muhimu, msukumo wake umetokea wapi?
Okay, labda niseme historia ya kitabu chenyewe kilivyoanza. Mimi ni mwanachama wa mtandao, tuseme network ya wanawake ambao wamefanya kazi kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa, ambao kwa pamoja tunakuja, tunajifunza, tunashirikishana. Kwa hiyo walitoa tangazo kwamba anayetaka kuandika, kuna kitabu kimepangwa kwa ajili ya kuandikia habari za wanawake na majukumu yao, wanawake viongozi, ili kuweza kushirikisha wanawake wengine waone shuhuda mbalimbali za wanawake. Kwa hiyo walitoa anayetaka kushiriki kwenye hiki kitabu, kuna mchakato, unalipia kiasi fulani, unatoa habari fupi ya kile ambacho unakitaka kuandika. Kwa hiyo nafikiri nilisema pia wakati uliopita nilikuwa nimetamani sana kuandika habari za maisha yangu na kazi zangu, kwa sababu nilifikiri kuna kitu cha kushirikisha watu. Napenda kufundisha, napenda kushirikisha na kutoa mifano ya jinsi tunavyopita katika maisha. Kwa hiyo nikajiandikisha. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wanawake 20. Kwa hiyo na mimi nikawa mmoja wao wanawake 20, tukaja pamoja, kila mmoja aandike habari yake. Kitabu kinaitwa How Women Reclaiming Their Power Are Changing the World. Kwamba You Matter and How Women Are Reclaiming Their Power, They Change the World. Yani wewe ni wa muhimu, na kinaeleza jinsi gani wanawake wanakuja juu kuonyesha nguvu zao na kubadilisha ulimwengu. Kwa hiyo nikafikiria katika hadithi zote, maana maisha ni marefu, kwa hiyo niandike kuhusu nini? Kwa hiyo nikaandika kuhusu maisha ambayo baada ya kumaliza chuo kikuu, nini nikafanya na changamoto ambazo zimetokea. Kwa hiyo katika kuandika, na publisher wetu ni mwanamke pia, Sylvia Baker Hills, ambaye ndo alikuwa anatuongoza katika hilo. Yeye ni coach, writing coach, ni coach anayofundisha watu kuandika, lakini pia na kampuni yake ya kuchapisha vitabu ambayo ndio tulikuwa pamoja naye.
Kwa hiyo kitu ambacho kilijitokeza katika hadithi yangu ni jinsi chapati zilivyochangia katika mimi kuweza kufika hapo nilipofika.
Sawa, kabla hatujafika kwenye hiyo hadithi ya chapati yenyewe, umesema kwamba tangazo lilitolewa kuhusu kushiriki kuandika kitabu na kuna mchakato ulipita hapo. Wakati tangazo limetolewa tu, bila shaka unasema kwamba ilikuchukua muda baada ya hapo kufikiri mambo gani, mambo kwenye maisha ni mengi, sasa niandike kipi cha kukaa kwenye hiko kitabu. Ilikuchukua muda gani tangu sasa umeshajua kwamba na mimi ni sehemu ya watu watakaoandika? Ilikuchukua muda gani kuchagua sasa kwamba wazo hili la chapati ndio inabidi niliandike?
Siwezi kusema kabisa muda, kwa sababu hata muda tuliopewa kuja kuwakilisha kile ambacho tunachotaka haukuwa mwingi. Nakumbuka hapo niko kazini, niko kwenye eneo la kazi ambalo lina pilika pilika sana. Kwa hiyo huna muda sana wa kukaa, yani tuseme tunasema deadlines ni nyingi nyingi. Kwa hiyo maybe kati ya wiki tu unatakiwa umeshakuja umepeleka, kwa sababu kumbuka kwamba huo mtandao ni wanawake kama 100 zaidi, 100 na wanataka 20. Kwa hiyo ukikaa unachukua muda mrefu kuwaza, wengine watapeleka alafu hutapata nafasi. Kwa hiyo nafikiri ni katika kipindi cha wiki moja.
Oh.
Kwa hiyo nilipeleka kile ambacho nilipeleka, alafu mnapata muda wa kuandika, kureview, lakini deadline zake zilikuwa pa pa pa.
Oho. Sawa.
Kwa hiyo kile kilichotoka ni kile ambacho naamini ndio kilikuwa kitoke. Ya, huna muda mwingi sana wa kufikiria, kukiboresha,
Sawa. Tutarudi huko nyuma kidogo, lakini sasa tuende moja kwa moja kwenye hoja ya the power of chapati ama the power ama power of the chapati.
Okay, labda title yake kabisa ilikuwa The Power of the Chapatis.
Aha, the power of the chapati. Sasa
Chapatis nyingi sasa.
chapati.
Tukaziita chapatis.
Wewe ni mpishi mzuri ama ilikulazimu kupika chapati ili mambo yaende?
Ili ni lazimu kupika. Labda nieleze hiyo hadithi ya kupika chapati kwa kweli. Na mara nyingi nasema kwenye mafanikio hauko peke yako.
Okay.
Watu wengi sana, na mara nyingi wakati mwingine ukiona umefika mahali una reclaim peke yako, hapana. Kwa hiyo kama nilivyosema, story yangu ni kwamba nilikuwa nafanya kazi baada ya degree ya kwanza. Nikataka kusoma masters. Na wakati huo kulikuwa na ufadhili hasa kwa wanawake, ndio wakati huo ilikuwa ni baada ya Beijing, kwa hiyo wanawake ndio kipaumbele kwa vitu vingi.
Kipaumbele.
Kwa hiyo nikawa natafuta sponsorship kwa ajili ya masters yangu. Bahati mbaya niseme, au haikuwa wakati mwafaka wakati huo, kila nilipokuwa naenda zile scholarship ambazo zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya wanawake ndio zilikuwa zimestopishwa.
Okay.
Wanafanya review, kulikuwa na Scandinavia countries ambazo ni Norway, Sweden walikuwa na hizo. Lakini kila nilipokuwa naenda, na Wizara ya Mambo ya Maendeleo ya Jamii pia walikuwa pia kuna scholarships wanafanya, nikaenda kwa na ni kitengo kinachohusika, sasa ndio mwaka huu tunafanya assessment. Kwa hiyo sikupata. Na nilipata changamoto sana kazini, kazi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nikataka kuondoka kazini, lakini huwa nasema mtu usiondoke tu bila mpango. Nikasema hata wacha niondoke niende kazi, niende shule. Kwa hiyo nikashindwa, nikaenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ndio sehemu ya hadithi sasa hapo nilivyosema. Wakati naenda sasa kuahirisha ili nafasi niliyopata isipotee, wacha nikawape taarifa, labda mwakani naweza nikapata. Kwa hiyo wakati naenda, nimefika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa ni kitengo cha Development Studies. Nikakutana na mwalimu wangu mmoja ambaye alitufundisha Development Studies mwaka wa kwanza. Akaniuliza, Mwanukuzi, unakuja kufanya nini? Nikamwambia nilipata sponsor admission ya masters lakini sina sponsor, kwa hiyo ninaenda kuahirisha. Akasema huwezi kuahirisha. Nikamwambia sina hela. Akasema huwezi kuahirisha.
Okay.
Sina hela. Akanishika mkono, twende kwa dean. Kaenda kwa dean, akani introduce kwa dean aliyokuwa wakati huo deputy dean. Alisema huyu ndo atakusaidia. Dean kidogo, lakini huyu atakusaidia. Kwa hiyo tukaenda, akamweleza, fikiria huyu eti apata admission anakuja kuahirisha. Kwa hiyo na yule akaniangalia, sasa nikamwambia sina hela. Hebu angalia angalia una kiasi gani ili tuandike barua angalau ulipe kwa installment. Wakati huo nilikuwa na 200,000, tuna the whole thing ilikuwa kama 1,300,000 4 hivi.
Okay.
Huo ulikuwa ni mwaka 96. Kwa hiyo na 200,000 ongeza, wakafanya hesabu vile vipengele ambavyo ni muhimu, wakaona kama ni 400,000, angalau nilipe 400,000 ya kuanzia ili kule wanaohusika waweze kukubali. Yani nikawa si wamekataa. Sasa unakataa mimi ndio, akasema hata tafuta hizi. Anyway, nilishindwa kubishana nao zaidi, nikasema sawa. Hapo nawaza sasa nitazipata wapi? Kwa hiyo nikakubali, wakaniandikia, ikawa sign kibepa, lipa hizi, nyingine utalipa kwa installment. Nikaondoka. Naenda naongea peke yangu mpaka nyumbani.
Kwa wakati huo ulikuwa una kibarua cha kutafuta bei gani?
Yaani kwa hiyo katika hiyo 400,000 nipate 200,000.
Okay.
Lakini sasa baada ya 200,000 nawaza naendaje huko chuo kutokea nyumbani. Sina hela ya nauli, chakula mchana, makaratasi, stationaries, ukiambiwa assignments, hizo hela natoa wapi? Kwa hiyo nikaenda ofisini kwa dada yangu nayemfuata. Na yeye wakati naondoka nyumbani nilimwambia naenda kuahirisha. Nikafika nikamwambia nimeshindwa kuahirisha. Akaniambia sasa unashindwaje kuahirisha? Utafanya nini? Yaani nikamwambia sijui. Nimeshindwa, namweleza. Akaniambia naenda nyumbani, tutaonana nyumbani. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Nimefika nyumbani baadaye akaja akanipa 200,000.
Oh. Kawa kama muujiza fulani.
Sikuamini. Alinigombeza lakini akanipa 200,000. Sasa wewe ulienda kuahirisha, sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Akanipa 200,000. Haya, sasa hela ya kuendea shule. Na wakati naenda kweli nikakutana na mama yangu Mwenge. Nilikuwa naenda naye kwenye shule nikamweleza, naye akastuka, basi tukakutana nyumbani. Kwa hiyo sasa nimefika nafanyaje? Mama yangu wakati huo shughuli zake zilikuwa ziendi vizuri na wadogo zangu wengi tu huko. Mwisho nikaamua sasa, yani katika kukaa na Mungu wangu nafanya, nikawaza ngoja nipike basi chapati. Unajua sijui kupika chapati vizuri ya kiasi cha kuuza. Najua kupika chapati ambazo watu nyumbani wanakula. Kwa hiyo hata zikiwa ovyo ovyo si watakula wali. Basi nikasema nitapika chapati. Napata wapi wateja? Kwa hiyo nikamwambia dada yangu nataka kupika chapati. Akasema sawa, wazo zuri. Akaenda akawaambia ofisini kwake. Wakati huo alikuwa anafanya kazi ESRF. Naona watajua wakati huo. ESRF ndio ilikuwa jirani zetu kabisa pale nyumbani. Kwa hiyo tuanzie pale. Nikaenda mwenyewe nikawaambia. Alikuwepo maskini sasa hivi marehemu daktari mmoja wa kike. Akaniambia, nikamwambia nataka kupika chapati nasoma, akasema yani wakaona ni kitu kizuri, akanishika mkono akaenda ofisi zote kuwaambia anataka kusoma masters, anataka chapati, kwa hiyo tutanunua chapati kwake. Wakati huo chapati zilikuwa zinauzwa nafikiri shilingi 50.
Okay.
Kwa hiyo wakaamua watanunua chapati zangu kwa shilingi 100.
Yaani sasa hapo ni moyo wa kukuunga mkono.
Yaani mtu anataka kupika chapati kwa ajili ya kwenda shule. Kwa hiyo ndio nilivyoanza.
Okay.
Na yeye akawa siku ya kwanza masikio yamepanda, ule mduara ukaa vizuri, nafikiri na kwa kupanic. Najaribu kutengeneza, nilikuwa naamka saa 11 au saa 11 kasoro, nakanda unga, napika chapati, mwisho na mgongo unauma, lakini mwisho na yeye akawa akitaka za weekend nyumbani, ana wageni ananiambia. Kwa hiyo napika chapati. Kwa hiyo nilikuwa napika angalau kwa siku kama chapati 10 hivi.
Okay. Napata 1000.
Napata 1000.
Wakati huo gharama unakuwa umetumia kama shilingi ngapi?
Siwezi kukumbuka mahesabu kwa sababu sijui kama nilikuwa nafanya mahesabu ya hivyo, nikipata tu nazitumia.
Okay.
Nauli sikumbuki hata ilikuwa shilingi ngapi wakati ule mpaka niangalie, lakini nafikiri napanda daladala kwenda chuo kikuu kuanzia Victoria pale nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi zilitosheleza angalau kwa nauli, na akiongeza zile za nyumbani napata na chakula cha mchana. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya chapati kuniwezesha kuendelea, na nilienda hivyo mpaka nikamaliza coursework.
Kwa hiyo ratiba yako ya siku ilikuwaje? Kupika chapati, muda wa kuzikabidhi, au ulikuwa ukishapika unamkabidhi dada yako anaenda nazo?
Hiyo SRF sio mbali sana na nyumbani, ni kama kituo cha basi cha mwisho ndo unaenda, hata ukiwa nyumbani kwetu unapaona pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikiamka ile asubuhi saa 11 nakanda unga, wakati unaendelea kidogo kuumuka, naenda kuoga, najiandaa, nakuja na sukuma, kabla sijaenda shule nazipeleka, nawaachia pale jikoni, kwa sababu walikuwa wanajua chapati zinakuja kwa ajili ya chai.
Alafu jioni unapitia pesa yako.
Jioni napitia pesa yangu au dada anakuja nazo.
Sawa, nilikwambia tutazungumza hilo alafu nitakurudisha nyuma kidogo. Wakati linatoka sasa wazo la kuandika, na wewe ndani ya wiki moja kwa umepata wazo kuandika kuhusu the power of the chapatis. Hiyo kumbukumbu ya kupika chapati kuwezesha kusoma hapo ni kati ya kumbukumbu ambazo haziwezi kufutika kwako.
Haziwezi.
How do you call it? Unahitaji ni amazing, ni ya kufurahisha sana, ni ya kutafakarisha sana. Kwa nini haikutoka kichwani na ndio ikawa ya kwanza kuja kichwani kwamba bwana, hii inabidi niandike?
Unajua, mara nyingi tunavyojiona wanyonge tunakaa chini, alafu tunashindwa kuendelea.
Okay.
Lakini kwa ujumbe huu napenda kuwaambia watu wengi, na nimeendelea nikiwaambia kwamba ukitaka kitu utakipata,
Ukitaka kitu?
utakipata. Na nitumie mfano wa Biblia. Yule mwanamke aliyeulizwa mjane na Eliya akaulizwa una nini nyumbani? Akasema sina kitu. Lakini baadaye akaja kukumbuka na kaunga, naye alipika chapati mkate
Alipika, alisema hii ngo kwa ajili ya mkate nile na mwanangu tufe.
ale na mtoto wake tufe, lakini ni unga wa ngano ukazaa. Kwa hiyo mara nyingi, au Musa aliulizwa una nini mkononi?
Una nini?
Kwa hiyo mara nyingi tuna vitu ambavyo hatujui kwamba vitatusaidia.
Kama Musa alivyokuwa na fimbo afu akaangalia tatizo ni bahari. Sasa fimbo inahusikaje?
Fimbo itafanya nini? Sasa chapati zitaku lakini zilinisogeza mpaka pale nikaja kupata source nyingine. Ningeendaje shule? Nisingeenda shule, sikuwa na jinsi nyingine, lakini mikono yangu na hiyo hela kidogo ya kununua unga wa mwanzo ambao niliendelea kutumia zile zile hela kununua unga, na nikaendelea kuongeza chapati na ikanisaidia mpaka nikamaliza coursework yangu.
Okay, sawa. Ulianza na
Kwa hiyo nilianza na chapati 10,
Ulianza na chapati 10, baadaye zilifika kiwango gani?
20, ikawa hivyo 15, 10 hivyo, haikuwa consistent kwa sababu inategemea na order, lakini at least a minimum of 10, yani angalau kwa siku 10.
20. Okay. Nikurudishe kwenye swali langu. Hiyo moment unahitaji, huo wakati unauhitaji ni wa kufurahisha sana.
Kufurahisha. Niliwahi kuzungumza hiki kitu. Kuna siku nilipata nafasi wakati ule kipindi cha ITV cha wanawake, producer aliyokuwa wakati huu aliniona nikizungumza na waandishi kwenye training moja ya waandishi, akatamani kusikia story yangu. Sikuzungumzia kuhusu chapati, lakini katika yale mahojiano nikazungumza kuhusu hii habari. Nakumbuka kuna mama mmoja ambaye tunafahamiana, nilikutana naye au alinipigia simu, lakini tuliongea, akaniambia yeye aliona kwamba ni kitu ambacho sikutakiwa kukisema,
Hiyo the power of the chapatis ni kama inakushusha brand ama?
kwamba nilipika chapati inanishusha. Akaniambia, mbona unamwaibisha mama? Alikuwa anamfahamu mama yangu.
Oh.
Mbona unamwaibisha mama? Nikamwambia kwa nini? Unasemaje kwamba ulipika chapati? Nikamwambia mama yangu was very proud of me. Yaani kwamba nimeeleza kwamba mama ameshindwa kunisaidia.
Ni issue ya perception. Mtazamo.
Mtazamo inategemea unaitazama katika engo gani. I'm proud kwamba nilipika chapati and I'm proud telling people, yani naona fahari kuwaambia watu kwamba nilipika chapati na nimekiandika kitabu hii na wenzangu. Kwanza aliye maana tulikuwa unaandika alafu tunaanza kuzungumza kuhusu title.
Okay.
Kwa hiyo katika hadithi yangu, labda niseme hili, katika hadithi hii nani alivyosoma huyu producer wetu, yeye ndo akapiki hii ya chapati. Kuna maelezo mengi zaidi ya hii chapati kwenye hii. Kwa hiyo akapiki hii chapati akasema, "Christine, this is nice." Kwa hiyo ndo tukaanza kutengeneza the power of, maana tulikuwa tunaenda the power kutokana na hii reclaiming power. Kwa hiyo tukasema the power of the chapatis. Kwa hiyo tulikuja pamoja kupata title. Kwa hiyo na yeye aliona hiyo engo. Kwa hiyo unaweza kuiangalia vyovyote unavyopenda kuiangalia.
Sawa. Tangu kuja kuandika hiyo, tuseme tangu kupika chapati mpaka ukamilisha masomo yako mpaka kuja kuandika ilichukua muda gani?
Kwa muda mrefu sana. Nime graduate masters yangu ya kwanza 98.
Okay.
Nimeandika hiki kitabu 2021.
Unatuma ujumbe gani? Ulidokeza kidogo kuhusiana na kuanza na kile ulicho nacho, au wakati mwingine kuwa mnyonge ukidhani kwamba huna pa kuanzia, na labda kuna wengine ambao wamewahi kukata tamaa kabisa. Tunafahamu wanawake wanapitia changamoto nyingi kwenye maeneo mengi, na wakati mwingine wanakata tamaa bila kujua kwamba wanacho cha kuanzia. Wewe umeandika The Power of the Chapatis, lakini umeandika kuhusu my daily reflection, tafakari binafsi, lakini pia kuona kwamba unaweza kuwa na kidogo cha kuanzia. Unabebesha ujumbe gani kwa mwanamke ambaye anakutazama sasa hivi?
Tuna nguvu kubwa sana ndani yetu.
Okay.
Ukiangalia nje yako unaweza usikione. Na wanawake wengi, mimi nazungumza na wanawake, si ndio? Na wanaume wanaweza wakajifunza kwenye hili pia. Lakini wanawake wengi wana nguvu kubwa. Huwa kuna msemo unasema wanawake jeshi kubwa. Lakini sidhani kama inatafsiriwa vizuri katika action.
Okay.
Sema wanawake jeshi kubwa ni kwamba mnakuja pamoja mnaenda kusaidia mtu, lakini jeshi mwenyewe ndani yako. Na mara nyingi nataka kwenda kwenye sehemu nyingine, maana ukishanigusa
Twende tupe ambavyo vitawajenga watu wote.
Yes. Mara nyingi tukiangalia, sio kwamba na compare, lakini nataka kuonyesha nguvu iliyoko kwa mwanamke. Mwanamke akifiwa atalia, atagaragara. Kwa mfano kafiwa na mume, atalia, atagaragara na watu watamwonea huruma, si ajabu hana kazi. Lakini akija kunyanyuka, atatunza wale watoto hata mwenyewe
Okay.
kwa kile alichonacho ndani. Umekuta wanawake asubuhi ukitoka unaenda kazini, utaona wana magudulia, wana nini, sijui wameenda feri, wamefanyaje, sijui wamesuka, huyu anapika uji, huyu ana nini, ana kwa sababu amekaa pale anafikiria siwezi kuacha.
Huyu anapika uji.
Ukipata msukumo unafanya. Lakini tumesikia wengi wanaume ameshida kakimbia. Kakimbia kamwacha. Kwa hiyo ile nguvu unaweza ukawa unaangalia nje kwa macho ya nje usione, lakini ndani yako. Mimi nilikaa nikafikiria sasa nafanyaje, sina. Kama nilivyosema, mamangu alikuwa na mzigo mkubwa sana. Baba yetu alifariki tukiwa wadogo. Mimi nilikuwa form 5 na mimi ni watatu. Katika saba, mmoja tu ndo alikuwa anajitegemea. Kwa hiyo ilikuwa wengi, na mama yetu alikuwa na nguvu nyingi sana za biashara nini. Lakini ukiwa na watoto wadogo wadogo wengi na kila mmoja anahitaji msaada na uko peke yako, nguvu. Kwa hiyo mimi nikasema angalau na degree tayari. Nianze kumrudisha mama kwenye masters true hawa. Lakini wadogo zangu wanahitaji sana, nimsaidieje?
Oho, ndio maana ukaamua ulibebe mwenyewe.
Na nashukuru, yani tulikuwa tunasaidiana kama nilivyosema, dadangu akanipa hizo, lakini na yeye alijitoa kwenye hiyo ya kwake.
Sawa. Tupe tafakari kati ya makundi mawili ama watu wa aina mbili. Mmoja ambaye ni kama wewe ambaye umeona changamoto Ukafikiri nifanye nini na ukaona cha kuanzia. Alafu kundi la pili la mtu ambaye yeye anaona haya mambo hayawezekani. Tofauti ya hawa watu wawili ni nini? Inaweza kuwa inachochewa na aina ya malezi waliyoyapitia ama kitu gani? Kwa mtazamo wako.
Vitu vingi. Inaweza malezi, lakini inaweza ikawa hali katika nyakati aliyoko. Kwa sababu unaweza kukuta mtu ametoka kwenye maisha yenye changamoto au maisha ambayo familia ilikuwa inajitahidi. Yaani kwa kidogo alichonacho wamefanya vitu vingi sana. Na hata pale alipofika anajua baba alihangaika, mama alihangaika, kaka alihangaika. Kwa hiyo imefika yeye kuhangaika ameshachoka.
Okay.
Au hakupenda au hakuthamini kule kuhangaika kwao. Akakutana na watu ambao walitaka kujiweka afanane nao. Na hao watu wao wametoka kwenye familia ambayo ilikuwa ni rahisi au imefika mahali ambapo kila kitu kipo. Kwa hiyo anataka kujifananisha nao. Kwa hiyo anafika anaona nikianza kuhangaika hapa wataniona duni. Kwa hiyo anajiweka kwenye hali ambayo sio ya kwake.
Kwamba nikiuza uji watanionaje?
Watanionaje? Na mara nyingi tunafanya hivi, tunaogopa macho ya watu na maneno yao. Aliwahi kuja mama mmoja kwangu, akakuta na mimi natengeneza bustani. Nafuga kuku kwa sasa. Kwa hiyo nashikashika udongo namuonyesha, maua bustani yako nzuri. Kwa hiyo namueleza anachofanya, na niona na inama. Akaniangalia akaanza kucheka. Akasema huku wananiita Mama Kwayu. Mama Kwayu, yaani mtu akikuona na lile gari lako, kumbe ndio hiki unakifanya. Kwa nikamuuliza na mimi nikacheka. Kwa hiyo una maana gani? Umenishusha, umenipandisha? Yaani kwamba umeona nafanya cha hovyo. Akasema hapana, lakini kumbe ndio unafanya hivi. Kwa hiyo ni mtazamo, na mimi ningejiona kwamba naendesha gari ninaloendesha au nimefanya kazi, nimeshaeleza nimefanya kazi Umoja wa Mataifa. Na mimi ndio imekuwa hivyo. Hata nilivyokuwa hapa kazini Umoja wa Mataifa nilikuwa nafuga kuku, nalima mboga mboga, nikilima bilinganya zimekuwa nyingi kwangu, siwezi kula zote, nauza. Kijana mmoja ambaye alikuwa anahudumu pale usafi ofisini kwetu akaniambia, mama, hizi kazi tufanye sisi, we bosi unafanya hivi. Nikasema ubosi wangu ndio umetokana na hiki. Kwa hiyo haijalishi, yani ni mtazamo.
Kusimamia kwenye mtazamo huo huo, inakadiriwa kila mwaka kuna wanafunzi wasiopungua milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, lakini ajira ambazo zinatolewa kwenye mfumo rasmi labda hazizidi 60,000. Maanake kuna kundi la kama 900,000 hivi na 40,000 wanakuwepo tu, na mimi naliita tatizo kwa sababu na hawa nao walitarajia, labda wewe ulitarajia kupata ufadhili ukakosekana, ukatafuta kona fulani, mambo yakaenda. Hili kundi la 940,000 kila mwaka linamiminika, na maanake linakosa ajira. Ni tatizo tayari.
Ajira.
Unaweza kuwaambia nini kwenye mtazamo wa kutafuta kona ya kutafuta namna ya kujiweka sawa? Unganisha mtazamo ulioweka kwenye My Daily Reflection, lakini pia kwenye You Matter.
Yeah. Huwa napenda hiyo tafakari. Ukiamka asubuhi huwezi, ukitulia unapata wazo zuri.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi wanasema, nawaambia vijana, nimefundisha sana vijana au nimefanya program nyingi za vijana, usikate tamaa, bado uko hai, kwa sababu kuna njia ya kutokea, kuna opportunity nyingi. Katika kazi zangu niliwahi kwenda Shinyanga, ilikuwa ni siku, nafikiri siku ya kimataifa ya vijana, nikakutana na kijana mmoja ambaye anafuga mende na kuuza.
Okay.
Nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Lakini nafikiri tutakuwa tumeshasikia tena kuna binti mwingine naye yuko Kigamboni naye anauza mende, watu wanakula.
Kwa hiyo fikiria mende, unakosaje mende kwanza?
Mhm.
Kwa hiyo unajifunza, na nawaambia vijana mtandao, hata watoto wangu nawaambia, mtandao unaweza kukuzalishia hela, kukupa mawazo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu ambavyo vinakuzunguka, na mimi nimeshasema nilivyoamua sasa, wacha nistaafu.
Mm.
Naamka asubuhi sijui cha kufanya, nifanye nini?
Okay.
Nikasema Mungu amenipa mazingira, kwa nini nisianze kwenye mazingira yangu? Nikaanza kutengeneza bustani yangu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo labda wewe utasema una mahali, lakini hata hapo ulipo kuna vijana walikuja hapa wakawa wanashangaa maua, mama Mungu. Sasa mtu akija hapa anasema tu kuhusu Mungu kwa sababu kuna maua ya aina mbalimbali.
Mm.
Nikamwambia hata kama uko kwenye chumba kimoja kuna makopo.
Mm.
Kuna kijana mwingine jirani yangu hapo pia, naye ana sehemu ndogo tu sana na inajaa maji, lakini ameweka makopo mawili matatu ya maua na anapenda maua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema mama, nimeuza leo ua moja, leo kesho nimeuza lingine, linamtia moyo. Kwa hiyo katika mazingira ulionayo lazima kuna kitu cha kutokea. Kuna mama mwingine nilimwambia, naye alikuwa hana, nikamwambia sasa hivi watu wengi, yani kuna ideas nyingi nyingi, inategemea uko wapi.
Mm.
Watu wengi wanapata shida ya wafanyakazi majumbani, wengine hawataki wafanyakazi wa kukaa, lakini unaweza ukawa unaenda, wako watu ambao wanafanya hivyo, anaenda si ana mikono, hana nini hela capital, lakini ana mikono yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaanza nyumba moja unawaomba, sio kitu rahisi hata hicho, lakini inategemea unavyojipeleka kwa watu.
Mhm. Mm.
Kaanza nyumba moja, anaenda anafanya usafi nyumba hii kwa uaminifu kabisa, kwa vizuri, ana nyumba moja kwa wiki, baadaye zimezaa nyingi. Kwa hiyo kila wiki ana nyumba kadhaa, anaenda kuwafanyia usafi na kwa uaminifu. Kwa hiyo wale wanamuuza, mimi nafanyia usafi na fulani, akimaliza anaacha funguo mahali, anaondoka, anahakikisha kila kitu kiko vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama una hela ya kuanzia, si una mikono?
Mm.
Wanasema nguvu ya maskini,
Nguvu zake mwenyewe.
mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wako ambao wanafanya hivyo, au anaenda anapika au. Kwa hiyo kuna mawazo mengi, hakuna kitu rahisi.
Mm.
Labda niseme, ninaposema hivi si kwamba hata hiyo kupika chapati niwaambia na inaenda zinakuwa ngumu, zinakuwa hivi, zinakuwa na masikio, lakini mwisho wa siku unaenda unajifunza kwenye kazi ikawa.
Mm. Mm. Mara zina masikio. Mm.
Kwa hiyo yani kuna huwa nasema sio kila kitu ni cha kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo hata huu ujumbe unaweza usimfai kila mtu, lakini hata ukimgusa mmoja umegusa wengi.
Mm. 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 Sawa, tukielekea kuhitimisha, kipindi kilichopita watu waliuliza sana kuhusu kitabu na bahati mbaya hatukuwa tumesema hapa vinaweza kupatikana kwa namna gani. Uzuri tulikuwa tumeweka namba ya simu kwa watu walikuwa wanatuma ujumbe kwa mtindo huo. My Daily Reflection tunakipataje, lakini pia vitabu vyako kwa ujumla wake tunavipataje?
Okay, kwanza viko bado kwenye simu hiyo hiyo ninavyo mimi mwenyewe.
Okay.
Hiki cha You Matter kiko Amazon tu.
Mtu anaweza kuagiza.
Mtu anaweza kuagiza kupitia Amazon, na mimi hata hiki nilikiagiza kupitia Amazon. Niliagiza kadhaa nikawapa watu. Hiki tulikubaliana kwa sababu tulikuwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, haturuhusiwi kuzalisha, kuingiza pesa.
Okay.
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba hela zinazopatikana kwenye hiki kitabu zinaenda kusaidia elimu ya wasichana. Kwa hiyo tukachagua organization ambayo hela ikipatikana zinapelekwa kule kusaidia elimu ya wasichana.
Mm. Mm.
Ilikuwa mchakato, tuli list orodha, tuka discuss, tukakubaliana. Kwa hiyo hiki hela zote ni kwa ajili ya kusaidia.
Mm.
Na kichukua Amazon utakuwa umechangia elimu ya msichana. Daily reflection au tafakari yangu kila siku pia navyo mimi, lakini najaribu kuangalia wapi pa kuviuza. Sasa hivi viko TPH Bookshop Samora mjini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ukihitaji unaweza ukaenda pale ukakipata, lakini pia ukanipigia simu. Najaribu kuangalia sehemu nyingine mbalimbali. Nimeanza mazungumzo na wauza vitabu mbalimbali ili kiweze kufikia, kwa sababu nashukuru watu wengi wamekiulizia.
Mm. Okay.
Na kitu kimoja ambacho unajua wakati mwingine unaweza ukafanya kitu alafu usione kama kina umuhimu gani au kinagusa watu namna gani. Nilikuwa nimepata oda za watu nafunga kitabu kwenda mikoani. Kwa hiyo wakati nafunga nilikuwa nje hivi nafunga, akaja mtu mmoja akaniuliza, mama unafunga zawadi? Nikasema sio zawadi, ni kitabu. Nimeandika kitabu, kwa hiyo napeleka watu wamekihitaji. Walikuwa wawili. Kwa hiyo akachukua kitabu akaanza kukiangalia, akanieleza yeye ni nani, akasema mimi ni Mkristo, kitanifaa? Nikamwambia hiki hakina dini. Wakati unatafakari, utatafakari na muumba wako au yule ambaye unamuamini, ambaye ni mkubwa sana anayekusaidia kila siku.
Yule ambaye unamuamini.
Kwa hiyo wakati naendelea kuzungumza naye, yule mwingine akakichukua akawa anafungua, anaangalia, anafungua, anaangalia. Kwa sasa niliwapa nikasema, angalau wewe una bahati unakigusa kabla hujaamua kukinunua. Wengine wamekiona tu kwenye mtandao, wamekisikia. Kwa hiyo yule mwingine akakichukua akawa anafungua. Kwa hiyo ndiye ambaye nilikuwa nazungumza naye akasema basi mimi nitachukua. Nikuuliza shilingi ngapi? Nikamwambia 10,000. Akasema basi nitachukua kimoja. Kwa hiyo yule mwingine anaendelea tu kufungua, tunazungumza wala hanani. Baadaye akanyanyuka akasema hiki sikiachi. Hiki cha kwangu. Nikasema eh? Akasema kimenigusa, yani nimesoma huku kimenigusa. Kwa hiyo mimi wakati huo nilikuwa bado naona hivi hao wanakinunua, wanakijua, wamesikia, wamevutiwa na kitabu, wamevutiwa na mazungumzo yangu. Lakini ikanipa moyo kwamba huyu anakiangalia. Sijasema naye wala nazungumza na mwingine, sijui kama alikuwa anasikiliza, lakini kakinunua kwa sababu amekiona. Kwa hiyo akasema hiki nachukua, akatoa hela akakinunua. Ikanipa moyo sana.
Okay.
Ikanipa moyo sana.
Sawa, kwa sasa hivi ni kwenye hiyo bookshop uliyoitaja kinapatikana, lakini pia watu wanaweza kuwasiliana na wewe moja kwa moja wakakipata.
TPH.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana Eben.
Nimejifunza, lakini pia naendelea kujifanyia tafakari kupitia kitabu ambacho na mimi nimechukua. Hiki itabidi niagize sasa Amazon.
Yeah. Na katika hiki tulikuwa tumezungumza, tumekitafsiri kwa lugha nyingine ya Kitaliano.
Okay.
Wenzetu ambao wako Rome walizungumza na chuo kikuu kimoja wakaweza kutafsiri.
Yeah.
Kwa hiyo kimechapishwa kwa Kitaliano. Na tumekuwa tukizungumza kwamba tukichapishe kwa lugha mbalimbali. Nilitamani sana kukichapisha kwa Kiswahili,
Oh.
lakini unajua gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo najaribu kuangalia namna gani ya kufanya, kama nitapata sponsor au vyovyote. Kwa hiyo taangalia, kwa sababu kuna hadithi mbali ya nani, The Power of the Chapatis, kuna hadithi za wanawake wengi nzuri sana ambazo ukisoma zinagusa katika maisha ya kila siku ya kila mmoja wetu.
Okay. Oh. Sawa, unaweza kupata nafasi ya kwenda kuzungumza labda kwenye shule, vyuo, nyumba za ibada, ukawa na session fulani hivi ya watu wakakuita labda, bwana, sisi tuko kanisani, tuna vijana tunaomba uje kuzungumza nao, ama vyuoni labda na maeneo kama hayo.
Yeah, naweza ningetamani hilo, inabidi kujipanga na kuwasiliana na watu.
Oho. Ah, sawa sawa.
Yeah, lakini nitamani.
Kwa wanaweza wakatumia namba hii ambayo utahitaji of course muda si mrefu wakawasiliana na wewe.
Yeah, wanaweza.
Basi karibu uhitaji hiyo namba alafu tuweze kuhitimisha.
Asante, namba yangu ni 0713624197.
Sawa, asante sana. Wanaipata kwa kupiga na kwenye WhatsApp pia.
Wanaipata kwa kupiga na WhatsApp.
Oh, sawa. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Haya, ubarikiwe.
Amina, na wewe pia.
Haya, asante.
Amen.
Mtazamaji, tunahitimisha kwa namna hiyo kwa siku ya leo. Ilikuwa ni hadithi na mambo mengi, ushauri kwa vijana, lakini msingi mkubwa ilikuwa ni article ama andiko lililoandikwa ndani ya kitabu ambacho Christine Mwanukuzi Kwayu alishiriki kukiandika, na article yake ikaandikwa kwa kichwa kisemacho The Power of the Chapatis, namna gani biashara ya chapati ilivyomsaidia kwenda kusoma masters. Mimi naitwa Eben Mitimingi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.